Tumeshuhudia dakika 90, dakika 90 ambazo mmevuna alama tatu na magoli mawili. Pengine hichi kilichotokea leo hapa Azam Complex ulikitegemea?
Kwa mimi nilikitegemea kwa sababu unaenda kumapproach opponent ambaye ametoka kushinda kwa idadi kubwa magoli. JKT ametoka kumwadhibu Tabora United 4-2. Kwa hiyo na yeye asingekubali kuingia katika aibu ambayo ilimtokea raundi ya kwanza msimu uliopita. Alikula chuma tano. Kwa mimi nilitegemea utakuwa ni mchezo mgumu sana. Na siku zote tukitoka kuicheza dabi kuelekea mchezo unaofuata haujawahi kuwa ni mchezo mrahisi. Kwa mimi nilitegemea.
Okay.
Yeah.
Kabla tujaenda mbele, pengine ni mchezaji gani ambaye amekuimpress leo wa Yanga?
Kwa mimi mchezaji ambaye ni playmaker na nilimisi kumuona akicheza ni Sure Boy. Kiungo Bamia.
Kuna kipi cha utofauti ambacho leo amekionyesha?
Ni amecheza kwa performance yake ile ile, zaidi kilichoongezeka kwa Sure Boy ni utulivu wa hali ya juu ambaye kwa kila mtu alikuwa akiangalia mchezo wa Sure Boy ana enjoy mara mbili. Uwezi amini Wanayanga tulisahau kwamba kuna mtu ambaye ni Khalid Aucho. Kwa mimi najivunia sana kuwa shabiki wa timu ambayo ina kikosi kipana.
Okay.
Yeah.
Bana mtani wako leo ameshinda goli 1-0. Kabla tujaenda huko, tumpe hongera kwanza mtani. Ameanza kupata matokeo.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Tafadhali sana.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Mchezo wa leo ni mchezo ambao umetamatika kwa timu moja kupata kadi nyekundu. Dakika kama za 60 mpaka 70 mpaka mpira unaisha. Hapa katikati kulikuwa kunaonekana hamna timu inaonekana kwamba iko pungufu. Pengine kwa jicho lako wewe uliona Young Africans wamelizika kwenye kile ambacho walichokuwa wamekipata ama game time ya JKT ilikuwa ni mzuri kwa Yanga?
Kwanza tunatakiwa tuongelee mchezo kuanzia dakika ya kwanza. Tunaona JKT dakika 20 kama sio 30 za mwanzo waliingia uwanjani wakiwa wanalinda goli, na sikuelewa ni aina gani approaching mwalimu ameamua kuja nayo. Wakasahau kwamba wewe unapoingia kulinda goli, Gamondi anataka kucheza mpira kwenye open space, ndio kilichofanyika. Na pia nitoe hongera kwa ARAJIGA na nikatoa funzo kwa marefarees wote wanaochezesha ligi kuu. Goli la kwanza limetokea kutokana na mpira wa advantage ambayo ilistahili kuwa ni faulu, lakini ARAJIGA alionyesha ni advantage kwa sababu waliokuwa na own mpira ni Young Africa. Hilo ni funzo tosha. Yeah. Na kwa kadi ilikuwa ni straight red card. Haina utata wote, haina kuielezea. Kwa nini tunaona kuanzia dakika 65 hadi mpira kuisha hakuna upungufu wowote? Kwanza kwa mimi man of the match sina doubt naye Pacome Zouzoua, lakini ukiniambia kwa other side nichague man of the match nitakwambia ni David Bryson. Kwa nini David Bryson? Tukiangalia upande wake akiwa anacheza kama fullback, alikuwa ana cut off pasi zote zinazotembea upande wake wa kushoto. Kwa mimi sina doubt na David Bryson. Yeah. Lakini niwakumbushe kipindi cha pili Gamondi amekuja kuapproach mchezo akiwa hana striker. Tulikuwa tunacheza na namba 10 wote watatu, lakini kivumbi kilikuwa kinaonekana dakika 30 zote za mwanzo. Kwa mimi Gamondi ana pepo yake.
Okay.
Yeah.
Mchezo ulikuwa unaonekana umetawaliwa sana na eneo la katikati, yani eneo la viungo, mpira umepigwa sana, kitu ambacho nilipata majibu. Kuna mtu aliniambia kwamba Young Africans ukiona anachezea mpira sana basi anakuwa ni mgumu sana kupata matokeo. Ndicho kilichotokea leo.
Kwa mimi siamini katika hiyo fact ambao wanasema Young Africa akichezea mpira sana anakuwa ni mgumu. Sasa nikwambie, Young Africa akichezea mpira sana na sio kwamba anajikaba, akicheza mpira kwenye open space kuna hatihati za kudhalilishwa, kwa sababu utaona wewe utapaki basi, yeye atacheza open space katika eneo lake, wewe utakasirika, utakuja ukija kichwa kichwa. Ndio maana Gamondi anasema idadi ya magoli inatokana na shauku ya opponent, anakujaje ku approach mchezo. Kwa mimi sitaki kuongelea kwamba eti tukichezea mpira tunakosa idadi kubwa ya magoli, hapana. Na sisi sasa hivi tunataka 3 points. Idadi ya magoli watupangie wawekezaji. Idadi ya magoli watupangie wawekezaji.
Idadi ya magoli anapanga wawekezaji.
Exactly.
Wawekezaji ambao sasa hivi wamepigwa biti waondoke kwenye timu hizo nane walizozidhamini.
Kwanza kabla hawajaondoka tunaomba hata friendly game sisi na wao. Yeah, kabla hawajaondoka tunaomba friendly game sisi na wao.
Wawekezaji ambao wamepangiwa waondoke kwenye timu nane walizozidhamini. Wewe unaona, nyinyi mnasubiri idadi ya magoli kutoka kwa wadhamini.
Kwanza niseme nisije wakanigeuza mdomo wangu mimi ukawa mfupa. Wale wazee nilisema kila mtu atachanganyikiwa kwa wakati husika. Na tunaona kabisa imeanza kwa wazee. Wao wameanza kuongea habari za GSM, badala washukuru GSM amekuja kuchangamsha ligi ya Bongo. Unajua mpira uendeshwi mdomoni, mpira unaendeshwa kifedha. Niambie leo hii Pamba Jiji lini ingepanda ndege kama sio uwekezaji wa GSM? Kwa hiyo wasiongee tu mradi wameamua kuongea. GSM amekuja kutoa somo kwa kila tajiri ambaye ana uwezo wa kuwekeza kwenye football. Wanatakiwa shukuru, thamani ya ligi ya Bongo inazidi kukua. Kila kilabu kinaweza kujiwekeza kwa wakati husika. Mimi siwezi kuongelea wale wazee wameshachanganyikiwa. Yeah.
Control ya Aziz Ki ni kama inarudi kule kwenye msimu miwili iliyopita nyuma, anapokonywa sana mipira kwa urahisi.
Kitu ambacho watu wameshindwa kuelewa, Aziz Ki amepoteza marking, huo ni ukweli. Tunaona kabisa anaomba mpira, anautaka mpira, tunaona yuko kwenye nafasi ya kupokea mpira, lakini hana marking kwa sasa. Huo ni ukweli na iko open.